Hii nimetoa kama onyo kwa yoyote atakayethubutu kuniita mimi damu ya chifu, atakiona cha moto. Mimi ni chifu, mimi ni mtawala wa ardhi ya Pambazuko.
Kama wewe ni mtawala, na Chifu Mangungu atakuwa nani katika hii himaya?
Oh, unajua sana kujibu Chiku. Yoyote atakayeniletea upumbavu katika himaya ya ardhi ya Pambazuko nitamuua.
Na wewe umezidi. Mambo ya kitawala wachie wenyewe.
Tusiseme ukweli.
Pambazuko la Afrika, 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 pambazuko la Afrika.
Bibi,
Mjukuu wangu.
nilipokuwa niko njiani narudi nyumbani, nimekutana na Dulazi. Na Dulazi kaniahidi kama nitakuwa malkia wa ardhi ya Pambazuko. Kaniambia eti ananipenda.
Ah! Hey, yaani usikubali hata kidogo, yule sio mtu mzuri, tena mbaya kweli kweli. Kweli yupo kwenye damu ya madaraka, lakini yule sio mtu mzuri. Hata baba yake Kurugenya hakuweza kupata madaraka. Achana naye, wala usikubali.
Lakini bibi, nikiwa malkia wa ardhi ya Pambazuko, hata hii hali ya kutengwa na wasichana wenzangu itaisha.
Hakuna, nimekwambia mimi yule sio mtu mzuri, nishakwambia hafai, hafai, yaani mbaya kutokana na tabia zake. Oh, hey. Usikubali, achana naye kabisa.
Sasa nimekuelewa bibi.
Pambazuko la Afrika, pambazuko la Afrika, pambazuko la Afrika.
Hakika wewe ni mlinzi shujaa sana, kwa hilo mimi siwezi nikalipinga. Mchapakazi hodari sana, mcheshi, unawasikiliza watu wa himaya hii. Hongera sana kwa hilo. Hilo nakupa pongezi sana Pingu. Lakini mimi ningependa kukuuliza maswali mawili. Swali la kwanza, nitajie kiongozi bora ni kiongozi wa aina gani?
Kiongozi bora ni yule mwenye moyo safi, mpenda amani na anayesimamia haki, na kila mwenye haki kupata haki yake kwa wakati na inayostahiki. Huyo ndiyo kiongozi bora.
Safi sana, safi sana. Unaweza kwenda kuendelea na majukumu yako mengine.
Nuru ikuangazie.
Amani itawale.
Baba, nimekuja kukuaga. Natoka mara moja. Naenda kumpitia rafiki yangu Kibanzi ili anisindikize bustanini.
Kabla sijakuruhusu, unamwonaje huyu shujaa wangu aliyotoka muda?
Ukimzungumzia Pingu, hakika ni askari mchapakazi sana na anasikiliza kila mwanaimaya. Kikubwa zaidi, Akiwa katika eneo lake la ulinzi, hakuna kitu chochote kinachoweza kuikumba Pambazuko.
Safi sana, safi sana mwanangu Chirembo. Sasa naweza nikakuruhusu. Nenda kwa rafiki yako Kibanzi, mkatembelee mpaka bustani. Unaweza ukajifunza na mambo mengi mapya huko. Ruhusa nimekupa.
Nuru ikuangazie Chirembo, binti wa chifu.
Amani itawale.
Binti wa chifu, wewe hutakiwi kukanyaga katika uwanja huu. Ukikanyaga katika uwanja huu ni tatizo unanipa mimi, kwa sababu mimi niliyelaaniwa na chifu ambaye nisishirikiane na wanaimaya, nikawekwa huku peke yangu. Kwa hiyo wewe kukanyaga uwanja huu ni hatari zaidi kwangu, ni kunisababishia matatizo. Mimi nimeshasuswa na himaya nzima ya hii ardhi. Sawa binti chifu?
Sawa, nimekuelewa Bibi Bunzi, lakini kama aliyetoa laana na kufanya utengwe ni chifu ambaye mimi ni baba yangu, basi mimi niliye hapa ni binti wa chifu, ni damu halali ya chifu. Hivyo basi hupaswi kuogopa. Mwanamwitu, mimi acha niende.
Sawa. Chirembo, zingatia aliyozungumza bibi.
Pambazuko la Afrika, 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 pambazuko la Afrika. Pambazuko la Afrika, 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 pambazuko la Afrika.
Tangu enzi na enzi, zama na zama, mababu na mababu, ardhi ya Pambazuko haikuwahi kumkataa mtawala
Unamaanisha nini mtabiri wangu Kinendile?
aliyeandaliwa kuwa mtawala wa ardhi ya Pambazuko. Si sahihi.
Unamaanisha nini mtabiri wangu Kinendile?
Kiti cha utawala, kila mwanapambazuko yoyote Hana nafasi ya kumchagua mtawala, bali kiti cha utawala ndicho kinamchagua mtawala, na si huyu ambaye anaandaliwa kuwa mtawala.
Ni nani?
Acha muda ukifika, majibu yataonekana. Inatupaswa tuondoke.
Motima enge ianze ndile. Motima enge ianze ndile. Pambazuko yoyo yo ianze ndile. Pambazuko yoyo.
Sanzia, toka zama na zama ushawahi kusikia maji yakawa damu?
Hapana, mimi sijawahi kusikia.
Boga, hii ni dalili njema sasa. Bibo, Boga, huu ni wakati wangu wa kumnyoosha Ngunguli, na nitahakikisha naweka mikono juu. Kitu mlichokifanya ni kitu kikubwa sana.
Toa ulimi.
Hii ina maana gani, Boga?
Kila unapotaka kutumia yale maji unayatemea mate, na ukiondoka vile vile unatemea mate, alafu ndo unaondoka. Na hiyo ndo dawa yake.
Sawa, hii ni dalili njema. Nawaamini sana, nawapa shukrani kwa kuniandaa kuja kuwa shujaa na mtawala wa himaya ya Pambazuko. Huu ni wakati wake Ngunguli kusikia joto.
Huu mwaka tutawanyoosha kwenye hii himaya ya ardhi ya Pambazuko mpaka watasema.
Lakini mtawala Ngunguli ataonekana si kitu, na hapo ndipo nitakapodhihirisha mimi ni nani katika himaya ya Pambazuko. Ipo siku himaya ya Pambazuko itakaa katika himaya yangu, itakuwa chini ya utawala wangu. Boga, Bibo, tuondokeni.
Hili ni tatizo.
Inabidi tupeleke hizi taarifa kwa chifu haraka sana.
Pambazuko la Afrika, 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 pambazuko la Afrika.